Bwana, neno limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la nane, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza aya ya 18 hadi 25. Na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 32 hadi ile ya 45. Karibu tusikilize Injili. Walikuwako njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia, wakashangaa nao katika kufuata wakaogopa. Akawatwaa tena wale tenashara, akaanza kuambia habari za mambo yatakayompata akisema, Angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamuhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeredi na kumuua. Na baada ya siku tatu atafufuka. Na Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohane. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu wapendwa katika Kristo, leo tunatafakari Injili ya Marko sura ya 10 aya 32 hadi 45. Ni kifungu kinachotuonyesha safari ya Yesu kuelekea Yerusalemu, safari ya mateso na ushindi. Katika safari hii Yesu anafundisha wanafunzi wake na sisi sote maana ya kweli ya ukuu katika ufalme wa Mungu. Tafakari yetu imegawanyika katika sehemu kuu tatu, na ile ya nne ni nini tujifunze katika maisha yetu. Mosi, safari ya Yerusalemu na mateso ya Yesu. Yesu alitembea mbele ya wanafunzi wake kwa ujasiri, akijua hatima yake. Alijua kwamba msalaba unamngojea, lakini hakusita. Ili ni fundisho kwetu katika maisha ya Kikristo, si ya kukwepa mateso, bali ni kuyakabili kwa imani. Yerusalemu kwa Yesu ilikuwa mahali pa kifo, lakini pia pa ushindi wa ufufuko. Hivyo nasi katika kupitia changamoto na majaribu, tutafikia utukufu wa Mungu. Pili, tamaa ya vyeo na heshima. Yakobo na Yohane walimwendea Yesu akitaka kukaa kulia na kushoto kwake katika utukufu. Ombi lao linaonyesha udhaifu wa moyo wa mwanadamu, tamaa ya ukuu na heshima. Lakini Yesu aliwauliza, "Je, mnaweza kunywa kikombe ninachokunywa mimi?" Hii ni changamoto kwetu pia. Je, tuko tayari kushiriki mateso ya Kristo ili tushiriki pia utukufu wake? Tatu, ni ukuu wa kweli. Ukuu wa kweli ni huduma. Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kwamba katika ufalme wa Mungu ukuu haupimwi kwa mamlaka au vyeo, bali kwa huduma. Mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Dunia hupima ukuu kwa nguvu na utawala, lakini Yesu anatufundisha kinyume chake. Yeye mwenyewe ni mfano, mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa maisha yake kuwa fidia ya wengi. Nne, katika maisha yetu tujifunze mambo yafuatayo. Mosi, tunaitwa kuishi maisha ya ujasiri, tukikabili changamoto kwa imani, tukijua mwisho wake ni ushindi wa Kristo. Pili, tunapaswa kuondokana na tamaa ya vyeo na heshima binafsi, tukitafuta zaidi mapenzi ya Mungu. Tatu, ukuu wa kweli ni huduma. Kila mmoja wetu anaitwa kuwa mtumishi katika familia, kanisa na jamii. Huduma ya kweli ni kujitoa kwa ajili ya wengine kama Kristo alivyotoa maisha yake. Ndugu wapendwa, Injili ya leo ni mwaliko wa kuacha mtazamo wa kidunia kuhusu ukuu na kuingia katika mtazamo wa Kristo, ukuu wa huduma na kujitoa. Yesu alitembea mbele kuelekea msalaba, akituonyesha kwamba njia ya utukufu ni njia ya kujinyima na kutoa maisha kwa ajili ya wengine. Hii ndiyo roho ya Injili na moyo wa maisha ya Kikristo. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atufundishe kuwa watumishi wa kweli, atujalie moyo wa unyenyekevu na ujasiri wa kukabili changamoto za maisha, tukijua kwamba mwisho wake ni ushindi wa ufufuko. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Pancras Daudi Pera wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Kwa hiyo inatupasa tulipokee neno la Bwana. Neno limekuja kwetu sisi na tulipokee kwa furaha, kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi